Hadithi ya Krismasi na Daktari Jim Richards.
This Christmas story is a combination of scripture and paraphrasing.
Hadithi hii ya Krismasi ni mchanganyiko wa maandiko na ufafanuzi.
Why don't you gather your entire family around and give them the opportunity to hear the Christmas story in a very scriptural setting based on the entire Word of God?
Kwa nini usiwakusanye familia yako yote karibu na kuwapa fursa ya kusikia hadithi ya Krismasi katika mazingira ya kimaandiko yanayotegemea neno nzima la Mungu?
The birth of Jesus is the most significant event to happen since the creation. The birth of Jesus is the most significant event to happen since the creation of man.
Kuzaliwa kwa Yesu ni tukio muhimu zaidi kutokea tangu kuumbwa kwa ulimwengu kwa mwanadamu.
This is the story of how the birth of Jesus came about and why it is so essential to mankind.
Hii ni hadithi ya jinsi ya kuzaliwa kwa Yesu kuliotokea na kwa nini ni muhimu sana kwa mwanadamu kuelewa.
It was prophesied long ago that the Savior of the world would be born of a woman. She would be a virgin.
Itatabiriwa zamani kwamba Mwokozi wa ulimwengu atazaliwa na mwanamke.
Her child would be the Son of God. And all of these things came to pass just as the prophets had foretold.
Angekuwa bikira, mtoto wake angekuwa mwana wa Mungu. Na mambo hayo yote yalitukia kama vile manabii walivyotabiri.
Jesus' mother, Mary, was pledged to be married to Joseph. But before they were married, Jesus' mother, Mary, was pledged to be married to Joseph.
Mariamu mama yake Yesu aliolewa na Yosefu, lakini kabla hawajaonana alikutana na Roho Mtakatifu na akampa mimba ya mtoto.
But before they were married, she had an encounter with the Holy Spirit, and she conceived a child.
Kwa sababu Yusufu mume wake kuwa alikuwa mtu mwadilifu, hakutaka kubishana kwa umma.
Because Joseph, her husband-to-be, was a righteous man, he did not want to expose her to public disgrace. However, because it was so hard to believe such an incredible miracle, he planned to dissolve their engagement.
Hata hivyo, kwa sababu ilikuwa ni vigumu sana kuamini muujiza huo wa ajabu, alipanga kuvunja chumba chao.
As he considered all things, an angel of the Lord appeared to him in a dream and said, Joseph, son of David, do not be afraid to take Mary home as your wife, because what is conceived in her is from the Holy Spirit.
Alipokuwa akitafakari mambo yote, malaika wa Bwana akamtokea katika ndoto, akasema, Yusufu mwana wa Daudi, usiogope kumchukua Mariamu mke wako, kwa maana mimba yake ni ya Roho Mtakatifu.
She will give birth to a son, and you are to give him the name Jesus, because he will save his people from their sins.
Atazaa mwana, nawe atamuita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wote na dhambi zao.
All of this was a perfect fulfillment of what God had said through prophecy long ago. The Virgin. All of this was a perfect fulfillment of what God had said through prophecy long ago.
Haya yote yalikuwa utimizo mkamilifu wa yale ambayo Mungu alikuwa amesema kupitia unabii zamani sana.
The virgin will be with child and will give birth to a son, and they will call him Emmanuel, which means God with us.
Bikira atakuwa na mimba na atazaa mwana na watamuita Emmanuel.
About that time, Caesar Augustus issued a decree that a census should be taken of the entire Roman world.
Maana yake Mungu pamoja nasi. Karibu na wakati huo, Kaisari Augusto alitoa amri kwamba watu wote wa ulimwengu wa Kirumi wahesabiwe.
Everyone was required to return to his hometown to register. So Joseph also went up from Nazareth in Galilee to Bethlehem in Judea, to the hometown of David, because he belonged to the family of David.
Kila mtu alitakiwa kurudi katika mji wake ili kujiandikisha. Hivyo Yusufu pia alipanda kutoka Nazareti ya Galilaya mpaka Bethlehemu ya Yudea hadi mji wa nyumbani kwa Daudi, kwa sababu alikuwa wa familia ya Daudi.
While in Bethlehem, the time came for Mary to give birth. Because there was no room for them in the inn, Jesus was born in a lowly stable. When he was born,
Wakiwa Bethlehemu, wakati ulifika wa Mariamu kujifungua, kwa sababu hakupakuwa na nafasi kwa ajili yao katika nyumba ya wageni.
while in Bethlehem, the time came for Mary to give birth. Because there was no room for them in the inn, Jesus was born in a lowly stable. When he was born, she wrapped him in swaddling clothes and placed him in a manger.
Yesu alizaliwa katika zizi la hali ya chini. Alipozaliwa
Now there were shepherds living out in the fields nearby, keeping watch over their flocks at night.
alifungwa nguo za kitoto na kuwekwa kwenye hori. Na hapo palikuwa na wachungaji waishio kondeni,
And an angel of the Lord appeared to them, and the glory of the Lord shone round about them, and they were terrified.
wakichunga makundi yao usiku. Malaika wa Bwana akawatokea, na utukufu wa Bwana ukawaangazia pande zote.
But the angel said to them, Do not be afraid.
Wakaingiwa na hofu, lakini malaika
I bring you good news of great joy that will be for all the people. Today, in the town of David, a Savior has been born to you.
akawaambia, msiogope, ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa na watu wote.
He is Christ the Lord. This will be a sign to you. You will find a baby wrapped in swaddling clothes and lying in a manger.
Leo katika mji wa Daudi amezaliwa Mwokozi kwenu. Yeye ndiye Kristo Bwana. Hii itakuwa ni ishara kwenu mtakamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto na amelala horini.
Suddenly, a great company of heavenly hosts appeared with the angel, praising God and saying, Glory to God in the highest. And suddenly, a great company of heavenly hosts appeared with the angel, praising God and saying, Glory to God in the highest, and on earth, peace to men on whom his favor rests.
Ghafla kundi kubwa la jeshi la mbinguni likatokea pamoja na malaika huyo, wakimsifu Mungu na kusema, utukufu kwa Mungu juu mbinguni na duniani amani kwa watu ambao wamependezwa nao.
Or, as some people say, peace on earth, goodwill toward men.
Au kama watu wengine wanavyosema, amani duniani ni njia njema.
When the angels had left them, the shepherds said to one another, Let's go to Bethlehem and see this thing that has happened, which the Lord has told us about.
Kuelekea wanaume, malaika walipokwisha kuwaacha wachungaji wakaambiana, twendeni Bethlehemu tukalione jambo hili lililotokea ambalo Bwana ametuambia.
So they hurried off and found Mary and Joseph and the baby who was lying in the manger. And when they had seen him, they spread the word concerning what had been told them about this child, and all who heard it were amazed at what the shepherds said to them.
Basi wakaenda haraka kumkuta Mariamu na Yosefu na mtoto mchanga
But Mary treasured all of these things and pondered them in her heart.
amelala kule horini. Na walipomuona wakaeneza habari walioambiwa juu ya mtoto huyu, na wote waliosikia walistaajabia kila wachungaji walichowaambia.
The shepherds returned, glorifying and praising God for all the things they had heard and seen, which were just as they had been told. At the same time, wise men from the east treasured all of these things and pondered them in her heart.
Lakini Mariamu aliyaweka haya yote na kuyatafakari moyoni mwake.
The shepherds returned, glorifying and praising God for all the things they had heard and seen, which were just as they had been told.
Wale wachungaji walirudi huku wakimtukuza na kumsifu Mungu kwa mambo yote waliosikia na kuona, ambayo yalikuwa kama walivyoambiwa.
At the same time, wise men from the east saw a special star.
Wakati huo huo, mamajusi kutoka mashariki waliona nyota maalum, waliojua nyota hii inaonyesha kuja kwa Bwana.
They knew this star indicated the coming of the Lord. So they went to Herod and asked, "Where is the one who has been born King of the Jews?
Kwa hiyo walikwenda kwa Herode na kuuliza, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
We saw his star in the east and have come to worship him." When King Herod heard this, he was disturbed.
Tuliona nyota yake mashariki na tumekuja kuabudu.
You see, he feared that God had chosen a king that would take his place and take his power.
Mfalme Herode aliposikia hivyo alifadhaika.
So he called together all the people's chief priests and teachers of the law, and he asked them where the Christ was to be born.
Unaona, aliogopa kwamba Mungu amemchagua mfalme ambaye angechukua nafasi yake na kuchukua mamlaka yake.
In Bethlehem in Judea, they replied. So he called together all the people's chief priests and teachers of the law, and he asked them where the Christ was to be born.
Kwa hivyo akamuita pamoja makuhani wakuu wote wa watu na waalimu wa sheria, akawauliza ni nini, wapi Kristo amezaliwa?
In Bethlehem in Judea, they replied, for this is what the prophet has written.
Katika Bethlehem ya Yudea, wakamjibu, kwa maana hiyo ndiyo nabii alivyoandika.
But you, Bethlehem, in the land of Judah, are by no means least among the rulers of Judah.
Lakini wewe Bethlehem katika nchi ya Yuda, si mdogo kabisa katika ya hawa watawala wa Yuda, kwa maana kwako utatoka mtawala ambaye atakuwa mchungaji wa watu wangu Israeli.
For out of you will come a ruler who will be the shepherd of my people, Israel. Then Herod called for the wise men secretly and found out from them the exact time the star had appeared. And he sent them to Bethlehem and said, "Go and make a careful search for the child, and as soon as you find him, report to me so that I too may go and worship him."
Kisha Herode akawaita wale mamajusi kwa siri, akawapata kwao wakati hasa ile nyota ilipokuwa ikitokea.
After they had heard the king, they went on their way, and the star they had seen in the east went ahead of them until it stopped over the place where the child was.
Akawatuma Bethlehemu akasema, nendeni mkachunguze kwa makini mtoto huyo, ili nami niende kumwabudu.
When they saw the star, they were overjoyed.
Baada ya kumsikia mfalme, wakaenda zao, na ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia, mpaka wakasimama juu ya mahali
Heard the king, they went on their way, and the star they had seen in the east went ahead of them until it stopped over the place where the child was. When they saw the star, they were overjoyed. On coming to the house, they saw the child with his mother, Mary, and they bowed down and worshipped him.
alipokuwa yule mtoto. Walipoiona ile nyota walifurahi sana. Walipofika nyumbani, wakamuona mtoto pamoja na mama yake Mariamu, wakainama na kumsujudia.
Then they opened their treasures and presented him with gifts of gold and of incense and of myrrh. And having been warned in a dream not to go back to Herod, they returned to their own country by another route.
Kisha wakafungua hazina zao na kumpa zawadi, dhahabu, mvumba na manemane.
When they had gone, an angel of the Lord appeared to Joseph in a dream.
Nao kisha kuonya katika ndoto wasirudi kwa Herode, wakarudi katika nchi yao kwa njia nyingine.
"Get up," he said. "Take the child and his mother and escape to Egypt. Stay there until I tell you." When they had gone, an angel of the Lord appeared to Joseph in a dream.
Walipokwisha kwenda zao, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto.
"Get up," he said.
Akaamka akasema, mchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko
"Take the child and his mother and escape to Egypt. Stay there until I tell you, for Herod is going to search for the child to kill him."
hata nikuambie, kwa maana Herode anataka kumuua mtoto yeye.
So Joseph got up, took the child and his mother during the night, and left for Egypt, where he stayed until the death of Herod.
Basi Yosefu akaamka, akamchukua mtoto na mama yake usiku, akaenda Misri, ambapo alikaa mpaka Herode alipokufa.
And so was fulfilled what the Lord had said through the prophet, "Out of Egypt I called my son."
Ndivyo alivyotimia lile Bwana alilolisema kwa kinywa cha nabii, nilimuita mwanangu kutoka Misri.
When Herod realized that he had been outwitted by the wise men, he was furious, and he gave orders to kill all the... When Herod realized that he had been outwitted by the wise men, he was furious, and he gave orders to kill all the boys in Bethlehem and its vicinity who were 2 years old and under, in accordance with the time he had learned from the wise men.
Herode alipotambua kwamba wale mamajusi wameshinda ujanja, alikasirika sana. Akaamuru watoto wote wa kiume wa Bethlehemu na maeneo ya jirani waliokuwa na umri wa chini wa miaka 2 wauawe.
Then what was said through the prophet Jeremiah was fulfilled.
Kwa mujibu wa muda uliojifunza kutoka huko wenye hekima, ndipo lilikatimia neno lililoonewa kwa kinywa cha nabii Yeremia.
A voice is heard in Ramah, weeping in great mourning, Rachel weeping for her children and refusing to be comforted because they are no more.
Sauti imesikika huko Rama, kila na maombolezo mengi, Raheli akiwalilia watoto wake na kukataa kufarijiwa kwa kuwa hamko tena.
After Herod died, an angel of the Lord appeared in a dream to Joseph in Egypt and said, "Get up, take the child and his mother, and go to the land of Israel, for those who are trying to take the child's life are dead."
Baada ya kifo cha Herode, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu huko Misri katika ndoto, akamwambia, ondoka, umchukue mtoto na mama yake, uende mpaka nchi ya Israeli, kwa maana wale waliotaka kumuua mtoto wamekufa.
After Herod died, an angel of the Lord appeared in a dream to Joseph in Egypt and said, "Get up, take the child and his mother, and go to the land of Israel, for those who are trying to take the child's life are dead." So Joseph took the child and his mother and went to the land of Israel.
Basi Yusufu akamchukua mtoto na mama yake akaenda nchi ya Israeli.
But when he heard that Archelaus was reigning in Judea in place of his father Herod, he was afraid to go there.
Lakini aliposikia ya kwamba Arkelao anamiliki katika Uyahudi mahali pale Herode baba yake, aliogopa kwenda huko.
Having been warned in a dream, he withdrew to the district of Galilee. He went and lived in a town called Nazareth.
Akisha kuonywa katika ndoto, alikwenda wilaya ya Galilaya.
So was fulfilled what was said through the prophets, he will be called a Nazarene.
Akaenda akakaa katika mji uitwao Nazareti. Ndivyo ilivyotimia neno lililonenwa na manabii, anaitwa Mnazareti.
This is not the entire Christmas story. This is just the story of Jesus' birth. The Christmas story began. This is not the entire Christmas story.
Text 13. Hii siyo hadithi nzima ya Krismasi.
This is just the story of Jesus' birth.
Hii ni hadithi tu ya kuzaliwa kwa Yesu.
The Christmas story began in the Garden of Eden at creation.
Hadithi ya Krismasi ilianzia katika bustani ya Edeni wakati wa uumbaji.
God created a perfect world where there was no sickness, pain, suffering, or sorrow.
Mungu aliumba ulimwengu mtakatifu ambapo hakukuwa na magonjwa, maumivu, mateso au huzuni.
After God created a perfect world, the last thing he created was man. God created man because he wanted to have a family.
Baada ya Mungu kuumba ulimwengu mtakatifu, kitu cha mwisho alichoumba kilikuwa ni mwanadamu.
Therefore, man was created in the exact likeness and image of God.
Mungu alimuumba mwanadamu kwa hesabu alitaka kuwa na familia, kwa sababu alitaka kuwa na familia.
God wanted to have a relationship with people who were like him, that had the capability of giving and receiving love.
Kwa hivyo mwanadamu aliumbwa kwa sura na mfano halisi wa Mungu.
In fact, the main difference between us and all other created beings is the fact that we were made from the very same essence as God, and we have the very same characteristics as God.
Mungu alitaka kuwa na mahusiano na watu ambao walikuwa kama yeye, ambao walikuwa na uwezo wa kutoa na kupokea upendo. Kwa kweli, tofauti kuu kati yetu na viumbe vingine vyote ni ukweli kwamba tulifanya kutoka kwa kine sawa na Mungu na tuna tabia sawa na Mungu.
As such, at the core of our being, we are created to live in loving relationships. God gave man absolute control of everything that happened in planet Earth.
Kwa hivyo, katika kiini cha utu wetu tumeumbwa kuishi katika uhusiano wa upendo.
He has the capacity to make it good or to make it bad. He can make it whatever he chooses. Then God taught man. God gave man absolute control of everything that happened in planet Earth.
Mungu alimpa mwanadamu udhibiti kamili wa kila kitu kilichotokea kwenye sayari ya dunia na uwezo wa kufanya iwe nzuri au mbaya.
He has the capacity to make it good or to make it bad. He can make it whatever he chooses.
Unaweza kuifanya chochote unachotaka. Kisha Mungu akamfundisha mwanadamu mambo yote ambayo angehitaji kujua ili kuwa na maisha mazuri ajabu na maisha mazuri ajabu na makamilifu.
Then God taught man all of the things he would need to know in order to have a wonderful, perfect life. But at some point, man decided that he wanted to rule planet Earth independent of God's wisdom and input.
Lakini wakati fulani mwanadamu aliamua kwamba alitaka kutawala sayari ya dunia bila hekima na mchango wa Mungu.
The results of this is that man became less than what he was created to be. Instead of being moved and led by love, man became led by fear.
Matokeo ya haya ni kwamba mwanadamu akawa chini ya vile vilivyoumbwa kuwa.
In fact, fear was so great that he was afraid to trust God.
Badala ya kusukumwa na kuongozwa na upendo, mwanadamu aliongozwa na uoga.
As man deviated from the teachings of God, planet Earth became more and more corrupt.
Kwa kweli hofu ilikuwa kubwa sana hata akaogopa kumwamini Mungu.
Planet Earth was no longer a paradise, and man deviated from the teachings of God.
Mwanadamu
Planet Earth became more and more corrupt.
alipogeuka kutoka kwa mafundisho ya Mungu, sayari ya dunia ilizidi kuwa potovu.
Planet Earth was no longer a paradise, and man no longer lived in that Garden of Eden.
Sayari ya dunia haikuwa tena paradiso, na mwanadamu hakuishi tena katika bustani ya Edeni.
The result of man's decisions brought fear, sickness, disease, and poverty, and disaster to planet Earth.
Matokeo ya maamuzi ya mwanadamu yalileta hofu, magonjwa, umasikini na misiba kwenye sayari ya dunia.
The farther man got away from God, the more he created false religions and false ideas about God.
Kadri mwanadamu alivyozidi kuwa mbali na Mungu, ndivyo alivyozidi kuunda dini na uongo na mawazo na uongo kumhusu Mungu.
Eventually, it was almost impossible for people to know what God was really like. Therefore, in his love, God sent Jesus to the earth as a man.
Hatimaye ilikuwa karibu haiwezekani kwa watu kujua jinsi Mungu alivyo hasa.
He wanted all of humanity to see what God is really like.
Kwa hivyo, katika upendo wake, Mungu alimtuma Yesu duniani kama mwanadamu.
Jesus came and healed the sick. He forgave the sinners. And his only harsh words were to religious people who corrupted people's understanding of God.
Alitaka mwanadamu wote waone jinsi Mungu alivyo hasa. Yesu alikuja na kumponya wagonjwa.
Jesus came and healed the sick. He forgave the sinners. And his only harsh words were to religious people who corrupted people's understanding of God.
Aliwasamehe wenye dhambi, na maneno yake tu makali yalikuwa kwa watu wa kidini ambao waliharibu ufahamu wa watu wa Mungu.
God is righteous, and that righteousness requires that all sin be paid for.
Mungu ni mwenye haki, na haki hiyo inahitaji kwamba dhambi zote zilipwe.
However, God did not create man to suffer punishment.
Hata hivyo, Mungu hakumuumba mwanadamu ili apate
He created man to love. So God sent Jesus to the earth, born of a virgin, so that he would be a man in every way except without sin.
adhabu. Alimuumba mwanadamu ili ampende. Kwa hivyo, Mungu alimtuma Yesu duniani aliyezaliwa na bikira ili awe mtu kwa kila njia isipokuwa bila dhambi.
Jesus lived a sinless life. At the end of his life, he fulfilled many of the other prophecies concerning him.
Yesu aliishi maisha yasiyo na dhambi, na mwisho wa maisha yake alitimiza unabii mwingine mwingi kumuhusu.
Jesus was crucified, and while he hung on that cross, God took all of our sins and laid them on him, and he became.
Yesu alisulubishwa, na alipokuwa Tundikwa juu ya msalaba huo, Mungu alichukua dhambi zetu zote na kuziweka juu yake, na akawa dhambi yetu.
Jesus was crucified, and while he hung on that cross, God took all of our sins and laid them on him, and he became our sin. After he became our sin, he took all of the punishment that we deserved so we would never have to face that punishment.
Baada ya kuwa dhambi yetu, alichukua alihesabu yote tuliyoyastahili ili tusikuje kukabiliwa na adhabu hiyo.
Jesus was cut off from God because of our sin. He died the death that we deserve, and he went to Hades, the abode of the wicked who die without God.
Yesu alitengwa na Mungu kwa sababu ya dhambi zetu.
Our sins held him captive in the grave.
Alikufa kifo tulichostahili na akaenda kuzimu, makao ya uovu waliokufa bila Mungu.
But Jesus knew the prophecies that God had spoken about him. He knew and believed all that God had promised him.
Dhambi zetu zimeshika mateka kaburi. Lakini Yesu alijua unabii ambao Mungu alikuwa amesema juu yake.
But Jesus knew the prophecies that God had spoken about him.
Alijua na kuamini yote ambayo Mungu alikuwa amemwahidi.
He knew and believed all that God had promised him. He knew that he did not die for his own sins, but for the sins of the world.
Alijua kwamba hakufa kwa ajili ya dhambi yake mwenyewe, bali kwa ajili ya dhambi za ulimwengu.
He knew that he was promised to be the Lord of glory, the King of kings, and the Prince of Peace.
Alijua kwamba
He knew that God would raise him up from the dead.
aliahidiwa kuwa Bwana wa utukufu, mfalme wa wafalme na mfalme wa amani.
After paying the total price for our sin, God raised Jesus from the dead and exalted him to his own right hand.
Alijua kwamba Mungu angemfufua kutoka kwa wafu.
After paying the total price for our sin, God raised Jesus from the dead and exalted him to his own right hand.
Baada ya kulipa gharama ya jumla ya dhambi zetu, Mungu alimfufua Yesu kutoka kwa wafu na kumuinua kwa mkono wake wa kuume. Yesu alishinda dhambi zote, alimshinda shetani, alishinda mauti na kuzimu na laana yote ya sheria.
Jesus conquered all sin. He conquered the devil. He conquered death and hell and all of the curse of the law. And he did all of that in our place so we would never have to fight those battles or face those struggles.
Alifanya yote hayo kwa nafasi yetu ili tusiwahi kupigana vile ilivyo au kukabiliana na mapambano hayo.
Jesus also obtained
Yesu alipata urithi kutoka kwa Mungu.
an inheritance from God.
Alirithi
He inherited a kingdom, and he inherited all of the promises that God had ever made to anyone.
ufalme na alirithi ahadi zote ambazo Mungu amewahi kumpa mtu yeyote. Biblia inaahidi kwamba ikiwa tutaamini kwamba Mungu alimfufua Yesu kutoka kwa wafu, akishinda kifo, kuzimu na dhambi, na ikiwa tutamkiri yeye kama Bwana wetu, kwa maneno mengine, ikiwa tutachagua kumfuata na kuamini mafundisho yake na kuamini njia yake ya maisha, tutapata wokovu.
The Bible promises that if we will believe that God raised Jesus from the dead, conquering death, hell, and sin, and if we will confess him as our Lord, in other words, if we will choose to follow him and trust his teachings and trust his way of life, we will experience salvation. To confess Jesus
Kumkiri Yesu kama Bwana tunamaanisha kwamba tutamfuata na kuwa mfuasi wake.
as Lord means that we will follow him and become his disciple. We will believe God's account of the death, burial, and resurrection.
Tutaamini
And he promises that as a result of this, you will be born again.
kuwa ya kwamba Mungu, akaunti ya Mungu ya kifo, kuzikwa na ufufuo, na anaiahidi kwamba kutokana na hili tutazaliwa mara ya pili.
You will be free from all the power of your past destructive behavior. And he promises that you will become part of his body.
Tutakuwa uhuru kutokana na nguvu zote za tabia yako ya zamani ya uharibifu, na unaahidi kwamba utakuwa sehemu ya mwili wake.
The Holy Spirit will place you in the body of Christ, in the family of God. As such, everything that is his becomes yours. All the promises of God become yours because you are in him and he is your Lord.
Roho Mtakatifu atakuweka katika mwili wa Kristo na familia ya Mungu. Hivyo kila kitu ambacho ni chake kinakuwa chako.
He promises that you will spend eternity with him in a world exactly as God intended for it to be.
Kinakuwa chako.
There will be no sickness. All the promises of God become yours because you are in him and he is your Lord.
Ahadi zote za Mungu huwa zako kwa sababu wewe umo ndani yake na yeye ni Mola wako.
He promises that you will spend eternity with him in a world exactly as God intended for it to be.
Anaahidi kwamba utaishi naye milele katika ulimwengu kama vile Mungu alikusudia uwe.
There will be no sickness, no sorrow, no death, no pain, and he will personally dry every tear from your eyes.
Hatutakuwa na ugonjwa, hakuna huzuni, hakuna kifo, hakuna maumivu, na yeye kibinafsi atakausha kila chozi kutoka kwa macho yako.
So the Christmas story is more than the birth of Jesus. The Christmas story is about God's persistent, unwavering love.
Kwa hivyo, hadithi ya Krismasi ni zaidi ya kuzaliwa kwa Yesu. Hadithi ya Krismasi inahusu upendo wa Mungu
It is about God's desire to restore all of the promises to man. It's the story of God becoming a man and laying down his life for the family that he created.
usiyoyumbayumba. Inahusu nia ya Mungu kurejesha ahadi zote kwa mwanadamu.
The Christmas story says God loves you so much and never wants you to suffer.
Ni hadithi ya Mungu kufanyika mwanadamu na kuyatoa maisha yake kwa ajili ya familia aliyoiumba.
The Christmas story says you can be a part of God's family and you can enjoy eternity with it.
Hadithi ya Krismasi inasema kwamba Mungu anakupenda sana na hataki kamwe uteseke.
The Christmas story says God loves you so much and never wants you to suffer. The Christmas story says you can be a part of God's family and you can enjoy eternity with the family of God.
Hadithi ya Krismasi inasema kwamba unaweza kuwa sehemu ya familia ya Mungu na unaweza kufurahia umilele pamoja na familia ya Mungu.
The Christmas story says there's peace between man and God after thousands of years of conflict.
Hadithi ya Krismasi inasema kwamba kuna amani kati ya mwanadamu na Mungu baada ya maelfu ya miaka ya migogoro.
This is the Christmas story. Merry Christmas to you, and may all of your days be filled with peace between you and God.
Hii ni hadithi ya Krismasi. Krismasi je njema kwako, na siku zako zote ziwe na amani kati yako na Mungu.
kati yako na Mungu.
Between